Malikia tena, umefuata nini huku nje ya jumba la kifalme? Na mfalme umemwacha na nani huko ndani? He, we mlinzi, kwani mimi nawekewa mipaka? Kuna mipaka inayosema malkia asiweze kutoka kwenye jumba la kifalme? Hapana malkia, lakini sasa hivi ni usiku sana, ndio maana nimeuliza tu, si kwa ubaya. Maana kutoka jumba la kifalme na wewe ni malkia kuja huku nje sio vizuri. Lakini malkia, nilikuwa naomba kitu kimoja. Hii inaweza ikanihatarisha mimi na maisha yangu, kuonekana na mke wa mfalme usiku huu, tena usiku wa manane. Malkia, nakuomba malkia, rudi ndani. Hii yani hata hujui na hata ujiongeze usiku wote wa manane. Kwa nini nimekufuata hapa kwenye ulinzi wako? Sababu mimi ni kitu kimoja kilichonileta hapa. Mimi nakupendaga tangu kitambo, wewe mlinzi, halafu wewe unanikwepa kwepa. Sasa leo nakwambia ushaingia kwenye 18 zangu, huwezi kutoka, na ukileta ufara lazima nimwambie mfalume kwamba uliniteka usiku, umenipeleka nje, unataka kunibaka. Kwa hiyo sharti ni wewe mwenyewe uchague hapo, yaani utake kilazima au kwa hiari yako. Kwa hiyo sasa ukishindwa kufanya vile ninavyotaka mimi, na hakikisha kuwa lazima nimwambie mfalume kuwa wewe ulitaka kunibaka. Hapana malikia, mimi kwa kweli siwezi. Endapo mfalume akija kujua, mimi sitaachwa salama malikia, yaani nitaangamizwa mimi na vizazi vyangu. Hapana malikia, mimi ni kijana mdogo sana niliyojikita katika mawindo haya. Mimi ni mlinzi wenu malikia, siwezi nikawa mlinzi alafu nile cha bosi. Hapana malikia, naomba uweze kunisamehe, badili maamuzi yako malikia, mimi siwezi malikia.
Aise, we Masai, we mkwavi we, umefuata nini huku? Au chabwa chikutoza? Umefuata nini huku? Pale umemwachia nani akulindie? Usinikodolee macho. Nakuuliza umemwachia nani akulindie? Na hapa nini kilichokuleta? Naona unachungilia chungilia, unachungilia nini hapa?
Aisee rafiki, mi haiwezi kubishana kabisa, haiwezagi kubishana, inawezaga furugu. Mimi kwenye furugu niko vizuri sana. Haiwezekani wewe rafiki unaniuliza kwamba kwa nini mimi imesimama hapa. Mimi imesimama hapa mwenyewe, ina mambo yangu ninayofanya. Alafu rafiki, mimi hapa katika ikulu hii ya kifalume sijaona ipimbi ya aina yoyote ya kuweza mimi kunisuia sehemu ya kusimama, sehemu ya kukaa. Hebu kwenda hapa rafiki, mabe. Aise, kwamba wewe Masai unanikoromea mimi mtu kwamba wewe mimi uniogopi Masai hadi unafikia hatua ya kunikoromea. Halafu nakuuliza Masai, hapa unaangalia nini? Swali langu liko pale pale. Umeondoka kule kwenye uwindaji wako, unatakiwa uwe kwenye sehemu ya ulinzi. Wewe umefuata nini huku? Ai, Marungu, sasa naona mnaipandisha moli. Ii, oi, mnaipandisha moli, unaipandisha moli yangu. Yaani moli yangu ililala, naona sasa unakwenda kuipandisha. Yaani mimi Masai mnanichukulia kama mimi engoli, sina nguvu, sina thamani kwenye hii kasiri ya kifalume. Nyie mnaniita mimi Masai, nyie mnajiita kwamba nyie watu, kwamba mimi Masai si mtu. Sasa leo nakwenda kuhakikisha rafiki yako inakaa gerezani miaka, sababu ipo pale na mke wa mfalme imekaa nayo. Sasa mimi nakwenda kumuita mfalme nimwambie mke wake Malikia anamchiti na huyo rafiki yako. Sasa si mnataka kunijua mimi Masai au mimi mtu? Ngojeni muone. Yee! Yee! Ingidoi.
Kumbe hichi ndicho kilichokuleta hapa. Umeacha kulinda kule, umefuata kuja kuchunguza mambo ya watu. Masai, mbona unakuwa mbea namna hiyo Masai? Mbona utulii, unakuwa mbea? Masai, wewe ndio maana tunakutenga katika hii kasiri, sababu mwanaume lakini koo lako haliwezi likahifadhi jambo.
Lakini huyu ndui jamani, pale na mke wa mfalume usiku wa manane anatafuta nini huyu jamaa yangu? Atafuta shari. Na kama hivyo Masai umeona, na wewe Ngoli tunakujua mbea kishenzi, mshikaji wangu wewe. Masai utaacha lini umbea mwanangu? Sasa Masai, nikuombe kitu kimoja. Tusilete ugomvi, tusilete tofauti, na kuomba yule ni rafiki yangu, usijeenda kusema kwa mfalume kwamba ndui usiku huu yupo na malikia, utakuja kusababisha rafiki yangu apoteze uhai, atakufa. Masai, na kuomba usiende kusema kuwa na kaba.
Shi, haiwezi rafiki, haiwezi vumilia kabisa. Kwanza hii kesi sio ya ndui pekee, hii kesi mtakuwa wote wawili, haiwezi vumilia. Lazima ngaseme kwa mfalme kwamba nyie mnataka kumbaka malikia. Haiwezi vumilia, haiwezi mimi, haiwezi kabisa. Sababu nyie mlitaka mimi nifungwe gerezani, mlimwambia mfalme kwamba mimi nimekunya kwenye kiti cha kifalume, nimenyea kwenye kiti cha kifalume. Tena mlisisitiza na kuleta na ushahidi kabisa, mimi Masai sifai kukaa kwenye jumba la kifalume. Leo hii nimemkuta mke wa mfalme Malikia na ndui, na hakikisha wote lazima mchinjwe au muende gerezani. Haiwezi, haiwezi kabisa mfalume, haiwezi, haiwezi, lazima nikaseme, lazima nikaseme, mimi sio mwema, haiwezi.
Aise, nimeitisha hichi kikao mara moja sababu malikia simuoni chumbani. Sasa mimi nataka utamu wangu, malikia haonekani chumbani. Sasa nataka wote mliokuja hapa kwenye Assembly of Ceremony mkanitafutie malikia kokote alipo, na kama kuna mtu analeta mchezo hapa kwenye kasiri yangu, na hakikisha namuua. Poteni mara moja mkamtafute malikia, muhakikishe anarudi katika jumba la kifalume usiku huu huu, kabla sijafanya maamuzi ya kuteketeza watu na moto. Haya, ondokeni.
Mfalume, ripoti. Mimi inajua mahali gani malikia ipo. Ndiyo mfalume, mimi inajua mahali gani malikia ipo.
Kuna watu wanacheza na akili zangu. Safi sana Engoli, safi. Yaani kama unajua mahali gani malikia ameelekea. Safi sana. Walinzi, hakikisheni ulinzi unakuwa imara kwenye jumba la kifalme.
Naam, mfalme.
Sawa mfalme.
Maana leo nitafanya kitendo ambacho watu hawajawahi kukiona katika jumba la kifalme. Engoli, ongoza njia. Hapana, sio kwamba mimi naonea wivu malikia, lakini mimi cha kwanza sikujua kwamba nyie mpo hapa. Katika kazi yangu ya ulinzi nikaona eneo la Masai, lile eneo lake la ulinzi hakuna mtu, nikasema Masai kaenda wapi yule Engoli? Nikawa namtafuta. Katika kumtafuta nikamwona yupo karibu na eneo hili. Nikamuuliza, Masai unafanya nini hapa? Akanambia angalia kule. Ndio kuangalia huku na waona wewe malikia na huyu ndui. Sasa Masai nje ya hapo amesema kwamba anaenda kuongea kwa mfalume. Kwa hiyo hapa ninavyoongea kaenda kutoa umbea kwa mfalume kwamba malikia upo na ndui eneo hili mnafanya mapenzi. Kwa hiyo ninachokuomba malikia, rudi kwenye jumba la kifalume, rudi ndani, utatusababishia sisi walinzi wa nje tupate hatari, hata kuhukumiwa kifo. Malikia, nakuomba.
Kwa hiyo, yani ulikuwa unatakeje? Halafu kumbuka mimi malikia na wewe ni kijakazi. Sipasi kuongeleshwa na vijakazi wa humu kwenye jumba la kifalme. Halafu wewe ni mlinzi wa nje. Kwa nini unakuwa na kauli na mdomo alafu unaongea mbele ya malikia? Halafu hebu sikia wewe Abdara. Na kama hii ishu nitaisikia kwa mtu wa aina yoyote ile, na kuapia maisha yako yatakuwa mikononi mwangu. Huenda hutakaa kuliona jua kamwe na maisha yako yote, maana hakuna mtu aina yoyote aliyeweza kuniona zaidi yako, na wewe ndio umekuja hapa. Na usitake kuniambia kwamba Masai ndio alioweza kuniona. Mbona Masai ulinzi wake haupo karibu na mlango wa jumba la kifalme? Na ikitokea nimelisikia kwa Masai au kwa mfalme, Sitawaacha salama wewe na huyo Masai wako. Nimemaliza, unaweza ukaondoka.
Hapana Malikia, mimi kwanza sikuwaona. Shida itakuwa kwa Masai, na Masai muda huu ninavyoongea, kama nilivyoambia, Masai kasema anaenda kusema kwa mfalume, na hapa mpo sehemu hatarishi kabisa. Mfalume anaweza akaja muda wowote. Mfalume Malikia, nakuomba ondokeni Malikia.
Ni wenyewe, ni wenyewe hadi Abdalla yumo.
Mfalume Malikia huyo.
Hakuna hata mtu kutoroka, kamata wote. Kadogo kameka mashavu.
Mimi Engoli nilitulia sangu hapa, nilikuwa nalinda getini. Sasa nasikia ye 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 mtu inasungumza lakini sauti haitoki vizuri, inasungumza sungumza vitu havieleweki. Nikasema kama mimi mlinzi ni kuhakikisha kwamba jumba la kifalume linakuwa salama sana. Sasa ni katika kuchungilia chungilia, naona ile mbafu ile wanaita Abdala, ile dula imebeba kama kifurushi, kumbe si ilikuwa malikia ile. Sasa nikaangalia vizuri, ndo nikaona kumbe alibeba malikia, wanataka kwenda kuibaka. Yani aise falume, yani hawa ni kuhakikisha unawanyonga kabisa, yani kwenye hii kasiri yako wasibaki kabisa, kama lile limbafumbafu ndio limtu ambalo limesema tumbakie hapa hapa. Ya, hivyo ni falume.
Walinzi, Hakikisheni watu wote wanakamatwa.
Naam mfalme. Oya, mimi sijafanya makosa. Tulia fala wewe, tulia.
Iye, yani, ai, ai, ui, yani inaniumisa, inaniumisa kichwa. Ai, le, le, ye, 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 ye. Yani inaweza kumbeba malikia. Iye, mfalume, acha na mimi basi iende ikasaidie kuhakikisha kwamba hakuna mtu aina yoyote inayoweza kutoroka hapa. Iye, iye, imeniusi sana, imeniusi. Kwa nini imbebe malikia? Imeniusi, imeniusi mimi, imeniusi. Acha na mimi iende ikasaidie.
Unaonekana moli imepanda. Sasa hakikisheni mnafika ndani ya jumba ya kifalme, hakuna hata kutoroka mtu hata mmoja, na kutegemea Engoli. Leo moto unaenda kuwaka kwa kweli. Haraka.
Hey, erobotonye kinyai. Ui, erobotonye. Mfalume, erobotonye Engoli. Kazi imeisha mfalume. Mimi sio mwema.
Aisee Zuena, kwamba unanikataa mbele ya rafiki yangu. Sitaweza kukubali. Oya we sikia, mimi nakwambia kwa mara ya mwisho, nakupenda kwa herufi kubwa, nakupenda. Kwa nini hutaki kuelewa Zuena? Narudia tena, nakupenda.
Sitaki na sitaki. Hivi kwa nini hutaki kunielewa wewe? Kwani upendo unalazimishwa au unachaguliwa mtu akumpenda? Nishakwambia sikutaki, sikupendi, sikutaki wewe mkaka. Mbona hutaki kunielewa? Hebu nipisheni nipite mimi.
Unasikia Zuena? We mkubalie mshikaji, atakupa kila kitu. Kwanza mshikaji kwenye swala la kuhudumia anaga utani. Alafu sikia Zuena, kwenye haya maisha ujue kumkataa mtu sio vizuri. Kwa hiyo mkubalie mwanangu, ujue mwanangu anakuota hata tukilala unasikia Zuena, Zuu, mimi nitampata wapi Zuchu? Hata sikia, mkubalie, acha maswala yako ya utoto, acha utoto utoto mwanangu, mkubalie mshikaji. Unasikia? Zuena, fanya hivyo, mkubalie mshikaji, acha kumkataa basi.
Simpendi ndiyo. Halafu sikia niwaambie, mimi huyu simpendi, na mnajua fika kwamba mimi ni mke mtarajiwa wa mtoto wa mfalme, halafu mnadiriki kumsimamisha hapa kunitongoza, na wakati mnajua sasa hivi kwenye jumba la kifalme kumeibuka mapya, na hapa nilipo naelekea humo ndani kwenye jumba la kifalme, halafu bado na nyie mpo huku nje. Baada ya kwenda kwenye jumba la kifalme mkasikilize nini kinachoendelea, mmekaa huku nje kunitongoza tongoza mimi. Nimewambia siwapendi tena, wewe sikutaki kabisa, sikutaki. Hichi kidemu bwana. Sasa wewe kwa uzuri gani? Mtu mwenyewe sura imechakaa, utafikiri mfuko wa mashine. Aisewe demu, kwamba sisi wenyewe tulikonea huruma. Mtu mwenyewe una vishavu vilivyovimbiana, utafikiri unakula chumvi au mchanga. Ah, we demu we. Mtu mwenyewe kwanza hujui hata kuoga kwenye hii kasiri, halafu unamkataa rafiki yangu.
Wakati rafiki yangu da, aisee Juma uliteleza. Huyu demu, demu gani? Demu mbaya, demu ananuka, demu anakuwa yani show hana nzuri, demu hana mvuto, alafu eti anakukataa. Huyu demu kumbe mchizi. Wa umekataa fursa ya handsome boy. Mtu mwenyewe kumbe wewe. Yaani hata uvutii mwanangu. Sasa wewe demu akutukataa sisi wewe. Hamolapa wewe. Oya Juma, huyu demu tumkatae, tuondoke zetu bwana. Oya wewe demu mwenyewe mnuka shombo tu. Hata aibu hakana. Aibu naona mie jamani. Kamtu kenyewe kamekondeana utafikiri kanakula ubugasi. Ah, kademu waka. Yaani sura kwanza yenyewe kumbe hii imekomaa utafikiri kajitu kutoka jangwani. Look at me. Masingoti.
Oya mzee wa mibaruzo.
Umekaona kalivyo aka kademu? Ah, eti kalikuwa kananikataa kakajenga. Alo, unanuka. Ananuka huyu. Ananuka. Unanuka vibaya. Ubugege. Unanuka mbunyenge. Mbunyenge kabisa, mbunyenge unainuka. Shepu huna.
Nyonyo una.
Wanawake wasiokuwa na shepu wanajaza dunia.
Kwanza wangeti waseo wanajaza dunia.
Aise, mlitaka kumbaka malikia sio? Nauliza, mlitaka kumbaka malikia? Hapana, mheshimiwa mfalume, hatukuweza kufanya hivyo, kwani tunamheshimu sana kwini wetu wa taifa malikia, tunamheshimu sana mfalume, hatujaweza kufanya hivyo. Itakuwa tu Masai kakosea kwenye kuja kutoa taarifa kwa malikia yupo nje, lakini sisi hatukuwa na lengo la kumbaka malikia mfalume. Eti hatukutaka kumbaka. Washenzi kabisa. Tena usiongee ushenzi. I say, mizimu ya babu yangu Kombo na ufalume wa mzee wangu Kombo. Leo ni siku ya watu kunyongwa. Yaani leo nahakikisha, I say, mabwana nyie na wanyonga. Sasa kabla ya kuwanyonga, na nitakachofanya ni kwenda kuchukua wake zenu kuwaoa hadharani, mnashuhudia. Haiwezekani mimi mnidhalilishe. Kwa hiyo mmeniona kwamba mimi nafaidi sana kuwa na kwini na malikia nafaidi sana sana. Sasa mmeamua kugusa moto. Mimi Oscar Kombo mimi kwenye ufalume huu sio mwema, natia mtu kibiliti sasa hivi. Hapana mheshimiwa mfalume, usiwe na maamuzi kama hayo. Aisee Ndui, ongea mwanangu, ongea chochote kitu. Mfalume asije akafanya maamuzi. Ndui, ongea chochote kitu mwanangu, alafu wewe ndio umeniingiza kwenye msala. Aisee Ndui, ongea chochote kitu mwanangu.
Abdala, halafu tengua kauli ya kusema kwamba nimekuingiza. Sema umejiingiza mwenyewe, mimi sijakuingiza. Halafu mimi sasa niseme nini wakati mfalme kashaamua maamuzi ya kinyang'indo na kikatili? Basi tu mimi niko tayari kwa kitu chochote kile mfalume atakachoweza kukifanya, hata adhabu ya kifo mimi niko tayari.
Oya Ndui, kwa hiyo uko tayari tufe kabisa?
Ndiyo, niko tayari. We unanionaje?
Kwa hiyo hii ndo kauli tenda wema uende zako, si ndio? We dogo, yani unashindwa kuongea ukweli kwamba sisi hatujahusika. Unasema tena maamuzi aliyoyafanya mfalume akiyachukulia hivyo hivyo. We dogo, mimi siko tayari kufa kwa kweli, mimi siko tayari. Oya we Masai, ongea ukweli. Masai, wewe si ndio ulikuja kuniambia mimi kwamba Ndui yuko pamoja na Malikia? Masai, ongea ukweli.
Wapi mimi na wewe wapi? Au sasa unaogopa kifo? Unaogopa kwamba unaweza ukafa, si ndio? Aise, Mheshimiwa Mfalume, mimi hii mtu haijaweza kukutana na mimi, haijakutana kabisa mimi na yeye, isipokuwa niliona ikiwa imebeba mtu.
Aisee Masai ufala. Masai ujue acha ufala mwanangu. Masai kifo, kifo. Unacheza na roho ya watu Masai. Tuache utani Masai ujue kuna muda. Masai una utani mwingi lakini mwanangu kwenye hili mwanangu acha utani basi. Mwambie mfalme ukweli kwamba sisi hatujafanya chochote wala hatujamfanya jambo lolote sisi yule malikia. Kama mnabisha mwiteni malikia mwenyewe aje athibitishe kwamba sisi hatukuwa na lengo la kumbaka wala sisi hatujamteka malikia. Masai acha ufala ujue mwanangu. Kwanza Masai mimi sikuwa najua chochote. Wewe ndio umeniingiza kwenye msala mwanangu. Wewe umeniambia kwamba Ndui yuko nje na malikia.
Iye, rajoni kabisa. Iye, koliangotonye. Yaani unasema mimi iliweza kukutana na wewe. Haya ni wapi iliweza kukutana na wewe nikaweza kukuambia? Wakati mimi niweza kukuona wewe mbafu mbafu umembeba mtu, kumbe ulimbeba malikia. Ulimbeba, unazungumza, unasema twende huku, twende huku. Halafu sasa hivi unasema kwamba mimi iliweza kukutana na wewe. Hapana kabisa. Mimi leo haikuweza kuonana na wewe kabisa. Mfalume hawa nahisi wanataka kujitetea kwa sababu wameweza kufanya tendo la kihalifu la kigaidi kwenye ufalume. Mimi naona tusiweze kuwachelewesha sana, waweze kunyongwa kabisa, wapotee hapa kwenye ufalume.
Eti tumebaka. Alafu mwanangu upo serious kabisa, jambo umelileta kwa mfalme kwamba sisi tumemteka malikia, ambalo jambo halina ukweli kabisa. Wewe mwenyewe unajua fika, lakini freshi mwanangu, si ushakuwa na tabia za kike kike, ushakuwa demu, si ndio? Hey, yani Masai, lakini akili zako kama za mwanamke. Au ushakuwa sawa, shajua ushakuwa mke wa pili wa mfalme, si ndio? Fresh freshi freshi mwanangu, freshi. Wewe ushakuwa mke wa pili wa mfalme, unaleta umbea ambao sisi hatukuhusika kabisa. Eti tunazingiziwa kesi ya ubakaji kwenye ufalume sisi. Ha, freshi mwanangu, freshi. Mimi Amdala Ismaili nazungumza nikiwa kama maiti mtarajiwa. Fresh, mimi si maiti mtarajiwa. Fresh, mimi nakubali. Kaleteni kitanzi mtunyonge basi. Oya Ndui, kuwa tayari mwanangu kunyongwa. Fresh.
Oya, mimi niko tayari mwanangu.
Nicheke mie, nicheke mie. Mjukuu wa Sultani Kombo, nicheke sana. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba we niga muoga. Unaona huyu dogo mwenzako, huyu Ndui hajaongea maneno mengi ya kulani. Yeye alichoongea mnyongwe aliipitisha kabisa, kwa sababu kosa mlioweza kulifanya ni la uhaini kabisa, la kunyongwa. Halikuhitaji hata kutoa risala ya masaa marefu namna hiyo. Inaonekana we muoga. Hapo ulipo tukikuangalia lazima ushashusha nya, ushashusha kinyesi wewe, ushashusha ngimba, ushafungasha ngimba wewe. Yaani kwa kosa mloweza kulifanya ndani ya ufalume wa Sultani Kombo, kifo ndiyo msaada wenu pekee. Kitu kinachoweza kuwastahili kwa sasa ni kifo. Mnaleta umalaya ndani ya kasiri ya Sultani Kombo kweli? Astakabali Ismail. Mimi mwema?
Mwema. Sio mwema.
I say, narudia kusema Sultani Kombo mwema sio mwema?
Sio mwema.
Mi mwema sio mwema?
Sio mwema.
Nitaua sana mwaka huu, nitaua sana. I say, wapelekeni sehemu ya kunyongwa. Astakabali Ismail.
Ni sawa Malikia, lakini mimi naogopa sana. Acha kuogopa wewe. Wewe unahitaji kuwa queen kama mimi nilivyokuwa. Yule mfalume umri wake ushaenda sasa, ana maamuzi ya kizee kwa sasa hivi. Kwa hiyo ufalume anatakiwa alisi mme wako huyo ambaye ni mtoto wa mfalume mtarajiwa, na unavyojua kwamba mfalume anakukubali wewe, anakuelewa kama mke wa mtoto wake. Kwa hiyo chochote utakachokifanya lazima atakuamini kwa 100%. Sasa wewe cha kufanya, hakikisha hiyo sumu Mfalume anakunywa usiku huu huu. Fanya ufanyavyo, lakini hakikisha hiyo sumu mfalume anatumia.
Sawa,